Naye Kennedy Mureithi ambaye anafuatizia kikao hichi cha kamati ya kumteua mgombea mwenza katika muungano wa Azimio One Kenya, ambapo anatufahamisha kwa kina zaidi matukio ya asubuhi ya leo. Kennedy, karibu sana kwenye NTV Sasa. Hebu tufahamishe leo ni kina nani ambao walifaa kufika mbele ya kamati hii na kufikia sasa ni kina nani ambao wamewasili?
Naam, Lofty, asante sana ukiwa hapo katika studio zetu za Nairobi. Na kuwa tangu asubuhi mwendo wa saa 3 zimekuwa zikiendelea hapa interview za kumchagua nani ambaye ametosha mboga kuwa naibu rais wa Raila Odinga iwapo watafika katika kinyang'anyiro cha Agosti 9, na hadi sasa hivi wamehojiwa wa mwakilishi wa kaunti ya Murang'a Sabina Chege na gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho ambaye ameondoka hapa dakika chache tu zilizopita, na wote wanasisitiza kwamba wote wamefika ama wamehitimu kuwa naibu rais wa Raila Odinga. Raila Odinga pia tumemwona ameingia hapa takriban dakika 20 zilizopita, lakini inaonekana kuwa ana mkutano mwingine ambao unaendelea katika maeneo mengine, na sasa hivi tunatarajia yule ambaye anaingia katika ukumbi huo wa ama chumba hicho cha Lantana hapa katika hoteli ya Serena ni kinara wa chama cha NARC Kenya Martha Karua ambaye alifika na anatarajiwa pia yeye kuhojiwa kwa wadhifa huu ambao yeye mwenyewe ameshasema ametosha, na tumeona baadhi ya watu kutoka eneo la Mlima Kenya na pia wanawake viongozi wakiongozwa na gavana wa Kitui Charity Ngilu wamekuwa wakimpigia debe wakisisitiza yeye mwenyewe ametosha na anaweza, kwani amehudumu katika nyadhifa tofauti tofauti, waziri katika ya Justice, na wote wanasema kuwa anaweza. Tulimwona hapo jana pia kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kupitia viongozi ambao wako katika chama chake wakisisitiza hatafika katika usaili huu ambao unaendelea katika hoteli hii, wakisisitiza yeye ameshafanya usaili ambao umewahusisha zaidi ya Wakenya milioni 2. Hapa tuliona kuwa anajaribu kusema wale Wakenya ambao wanatoka katika jamii ya Ukambani, kwani kutoka wiki jana alienda kwa barabara hadi katika eneo la Mombasa akimpigia debe gavana wa zamani wa Nairobi Mike Sonko ambaye kwa sasa hivi anataka kuwa gavana wa Mombasa, na anasema usaili ule ulitosha, na Wakenya wale ambao walizungumza naye wanasema ametosha, si lazima ahojiwe ili kupatiwa nafasi hii. Lakini leo hii mpaka mwendo wa saa 11 wataendelea na interview ambazo zinaendelea katika eneo hili. Hapa tunamtarajia baada ya gavana Ali Hassan Joho ataingia Martha Karua, kisha hapo baadaye ataingia Wycliffe Oparanya, gavana wa Kakamega. Kwa hivyo hadi sasa shughuli hii inaendelea, wanahabari hawajakubalishwa kuingia katika eneo hilo. Hapo awali ambapo mpiga picha wangu Jane Gatweri na mimi tulifika katika eneo hili, walikuwa wamefunga chumba kile na wakaitisha kifunguo wao wenyewe wakakaa nacho kule ndani ili kuhakikisha hakuna yeyote ambaye anaingia. Wote tumezungumza naye Sabina Chege alipotoka, tumezungumza naye Ali Hassan Joho alipotoka, na wote wanasema hawasemi yalikuwa mahojiano, wanasema yalikuwa mazungumzo kuwa na wapiga msasa na wao, na wote wanaamini hakuna yeyote ambaye anaweza kumpiga katika shughuli hii. Sabina Chege akisema kuwa analeta umaarufu, analeta kura ya eneo la Mlima Kenya na pia analeta kura za vijana, kwani anasema kuwa ana uungwaji mkono mkubwa sana kutoka kwa vijana. Kwa hivyo kuna maswali kama haya ambayo yanajitokeza. Hassan Joho tumemuuliza kwa nini amejitokeza kuwania wadhifa huu ikizingatiwa kuwa rais ambaye wanampendekeza Raila Odinga ni wa chama cha ODM, naye pia ni naibu wa chama, ni naibu mwenyekiti ama naibu kinara wa chama cha ODM, na amesema siasa ni kuhusu idadi, na anaamini kuwa idadi ile ambayo wako nayo ama idadi ile ambayo ama ushawishi ule ambao ako nao kwa Wakenya unamweka katika nafasi ya juu sana kuwa naibu rais wa Raila Odinga. Kuna maswali kama haya ambayo yanaendelea, tunatarajia kusikia kutoka kwake Martha Karua ambaye tayari ameingia katika shughuli hii ili tupate taarifa kamili ya yale ambayo yanajiri. Kwa hivyo tunasubiri hapa tuone kama ni nani yule ambaye anakuja atafika kufanya shughuli hii, ni nani yule ambaye hatafika. Hapo jana.
Kalonzo Musyoka tuliona barua ambayo imemwalika na anatarajiwa kufika hapa kesho mwendo wa saa 3. Lakini baadhi ya wale ambao wanafanya kazi naye wanasisitiza Kalonzo kesho ako na shughuli katika nchi ya South Sudan, kwa hivyo hatafika. Tutaona yale ambayo yanajiri na NTV itakujuza. Kwa sasa hivi tunaendelea kuweka macho na masikio tusikie ni yapi yale yanaendelea katika shughuli hii. Lofty.
Asante sana Kennedy Muriithi, wala sio Lofty, ni kuambua hapa bila shaka tukifuatizia matukio kuhusiana na karata hii ya wagombea wenza, mtazamaji, ambapo kwa sasa Azimio One Kenya wanatafuta nani ambaye atakuwa mgombea mwenza wa Raila Odinga kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka huu. Bila shaka taarifa hii tunaifuatilia kwa kina. Hebu nikufahamishe mtazamaji ni kina nani ambao wanatarajiwa mbele ya kamati hii ya watu saba. Kalonzo Musyoka wa chama cha Wiper bila shaka yupo katika orodha hii, japo wamesema kwamba hata siku ya jana amesisitiza kwamba hata kuwa katika shughuli hii ya usaili, akisema kwamba yeye tosha amefanya kazi na Raila Odinga, amekuwa makamu wa rais na amekuwa naibu wake kinara wa chama cha ODM mara mbili, mwaka 2013, mwaka 2017. Sabina Chege ambaye ni kutoka chama cha Jubilee vile vile yuko katika kikao kile na yuko ameteuliwa na chama cha Jubilee kuweza kuchukua nafasi hii. Peter Kenneth vile vile yupo na Martha Karua kutoka NARC Kenya yupo katika kikao hichi ama yuko katika orodha hii ambayo ni watu ambao watakuwa wanafanyiwa mahojiano na kupigwa msasa na kamati hii ya watu saba ya Azimio One Kenya. Vile vile wapo wengine mtazamaji ambao tunawazungumzia hapa. Tunazungumzia Gideon Moi wa chama cha KANU. Chama chake hichi kimewasilisha jina lake kwa kamati hii licha yeye kuwasilisha jina la Kalonzo Musyoka kwa kamati yenyewe kuweza kupigwa msasa. Ali Hassan Joho ambaye tayari ameondoka katika kikao kile kutoka chama cha ODM. Stephen Tarus kutoka chama cha National Liberal Party vile vile yuko katika ile orodha, na Charity Ngilu, gavana wa kaunti ya Kitui, vile vile jina lake liko pale. Bila shaka watu hawa wote wakiwa ni nane ambao wanafaa kupigwa msasa na kamati hii ya watu saba. Mtazamaji, hebu tuangazie upande mwingine, upande wa Kenya Kwanza. Je, kuna kina nani ambao tunatarajia kwamba pengine wanaweza kuchukua hii nafasi? Musalia Mudavadi, chama cha ANC, kumbuka kwamba mwaka 2017 alikuwa katika NASA ambayo ilihusisha viongozi mbalimbali, Kalonzo Musyoka, Raila Odinga, Moses Wetangula, wote sasa yuko katika Kenya Kwanza, anachukua nafasi hiyo katika watu ambao wanasemekana kwamba huenda wakachukua ile nafasi. Justin Muturi, spika wa bunge la taifa kutoka chama cha DP, vile vile yuko katika ile orodha kutoka Mlima Kenya hapa, zikiwa ni siasa ambazo zinachacha katika eneo hili. Rigathi Gachagua vile vile kutoka chama cha UDA na kutoka Mlima Kenya yupo katika ile orodha. Gavana wa kaunti ya Kirinyaga Bi Ann Mumbi yuko katika ile orodha vile vile, kati ya watu ambao wanafaa kuchukua ama wana uwezo wa kuchukua ile nafasi ya naibu gavana ama mgombea mwenza wake naibu rais William Ruto. Ni kina nani wengine? Yupo Kithure Kindiki kutoka chama cha UDA vile vile ambaye ametajwa kwamba huenda vile vile akachukua ile nafasi. Alice Wahome yupo vile vile, huyu ni mbunge wa Kandara kutoka chama cha UDA, na Ndindi Nyoro vile vile mbunge wa Kiharu katika chama cha UDA. Hawa ni viongozi ambao wametajwa kwamba huenda wakachukua ile nafasi ya mgombea mwenza katika chama cha Kenya.